Nataka niwaulize Wakenya wote kwamba taifa la Kenya ni taifa ambayo inasimamia sheria na katiba, na hakuna mtu mmoja, hakuna mtu yeyote mwenye atafanya kinyume na sheria na katiba ya Kenya. We want a country based on the rule of law, and every citizen, irrespective of your size, religion, community, we are equal before the law. And that is why each and every one of us must respect the law. Hakuna njia ingine ya kupeleka Kenya mbele. Hakuna njia ingine ya kuleta heshima na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ni kila mtu afuate sheria. Na hiyo kufuata sheria itaanza na mimi na wale wote. Ndio kila mtu ajue ya kwamba kuna sheria katika taifa letu la Kenya, na hiyo sheria ndio inaleta usawa. Na kufuata hiyo sheria ni vile tulipiga kura na tukaheshimu IEBC kama commission ambaye imetengenezwa na sheria ya Kenya kusimamia uchaguzi. Tukaheshimu IEBC ikatoa uamuzi wake, kwa sababu sisi ni nchi ya sheria. Vile vile kesho mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote, na hakuna Mkenya mkubwa na mdogo. Wakenya wote ni kiwango kimoja chini ya sheria na katiba yetu ya Kenya. And it is very important, even as we begin the journey as a nation, that we agree that Kenya is going to be a country based on the rule of law. That because we respect the law, we respect institutions that are set up by the law. That we will respect IEBC and its decisions because we are law-abiding and we respect the law because we are a country based on the rule of law. And tomorrow, equally, we will respect the decision of the judiciary because we are a country based on the rule of law and respect for all the institutions. That is the only way we will remain democratic. That's the only way we will remain a constitutional country. And that is the only way the citizens of the Republic of Kenya will be equal. Kwa hivyo nataka niwashukuru sana na nataka niseme, going into the future, we are all going to make sure that Kenya inakuwa nchi ambayo inaheshimu sheria, na sote, bora unaheshimu sheria, utaenda mbali katika taifa letu la Kenya. Nimesikia mambo ya Egerton University. Sio Egerton University peke yake, university zetu zote katika taifa la Kenya wanapata only 52% of the money they require to run their institutions. We have a national crisis in our universities, and we have set out as a government that we are going to address the issue and the crisis that today exists in our institutions of higher learning, especially our universities. Therefore, to the Egerton fraternity, Mama Kathambi na viongozi wa hapa, tunajua ya kwamba kuna tatizo pale, na ukisoma manifesto yetu ya Kenya Kwanza utakuta ya kwamba we have identified that as a problem and we have a solution for it. So nawashukuru sana watu wa Nakuru, viongozi wetu wa dini, asanteni sana kwa kutukaribisha hapa Nakuru na kwa kutuombea. Asanteni sana kwa kutoa sadaka ambayo kawaida ni ya kanisa. Sasa tumesema tutatumia kulipia fees ya watoto wetu hawa ambao hawana ambao wako mapato ya wazazi wao iko chini. So mwalimu, tumekubaliana na Mama Kathambi ya kwamba mkate na hiyo ingine sisi tutanunua ile pesa yote ambayo imepatikana hapo, na nitakuongezea another 500,000 iende ilipe school fees, iende ilipe school fees ya Ya watoto hawa, si ndio? Sawa mwalimu, asanteni sana kwa kutupatia uwanja wenu tuweze kutumia kwa maombi haya. Vile vile viongozi.